Mheshimiwa Mneki,
Tungi karibu hapa.
naomba ninazungumza hili japo wengine hawapendi lizungumziwe, lakini mimi nimeamua kulisema.
Tumechelewa kwa ajili ya
Kama mbwai mbwai. Kwa hiyo
sasa mwenyekiti, katibu, mwenyekiti wa serikali za mtaa yuko chini yako na ni mjumbe wa kamati ya siasa. Mlijadili hili na mkaliandikia kwenye muktasari?
Mimi kama katibu mitasari, kama inaeleza kwamba mimi ni mpya, ni viongozi wapya.
Wewe si una mwaka mmoja na kero si ipo hiyo?
Ndio sasa kwenye mitasari yetu,
Yule ngoja ngoja basi. Wewe si ndio mtendaji wa mtaa wa nani wa kata hiyo? Wa tawi? Eh? Si katibu wa tawi wewe? Mwenyekiti wa serikali za mtaa si mjumbe halali wa kamati ya siasa ya tawi lako? Je, mwaka mmoja na hiyo kero mmeizungumzia kwenye kamati ya siasa akiwepo na mwenyekiti wa serikali za mtaa?
Kwa hilo hapo nitamsingizia bure. Hatujakukaa naye, hata na mimi sijakukaa naye kuzungumza naye kuhusu swala.
Na mnaita vikao kwa mujibu wa katiba, mnaita vikao.
Mheshimiwa Mneki, mgeni rasmi, eneo hilo ni eneo la wazi toka siku nyingi. Ningekuwa ni mlafi wa maeneo ya wazi nilipoingia 2010 ningeshaua, lakini shapewa hela nyingi, fanya hivi, sikuweza kufanya hivyo. Lakini kabla ya hapo eneo hilo walipewa chama tawi la Mji Mpya. Lakini wakati wa operation ya hamisha wa machinga kutoa barabarani kuwaingiza kwenye maeneo ya wazi, ndipo wamachinga walivyotolewa na kuletwa katika lile eneo. Lakini baada ya kupewa lile eneo, machinga walilikimbia, wakasema halifai kufanya biashara, linajaa maji. Alipokuja mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi wa wilaya, alipokuwa anatembelea tawi kwa tawi, tawi hili walitoa malalamiko kwamba hawana ofisi ya chama na tulikuwa tuna eneo letu zamani, lakini likavamiwa na machinga. Kwa hiyo tunaomba sasa hivi turudi kwenye eneo letu kwa sababu haliendelezwi. Basi kutokana na maelezo ya mwenyekiti wa chama, tukaenda tukatembelea lile eneo na tukaona kweli hamna machinga, wamelikimbia. Nilinunua matofali 1000 nikawakabidhi, nikanunua lori moja la mchanga na mifuko 10 ya simenti kwa ajili ya kuanza ujenzi, kwa sababu ofisi nyingi za Chama cha Mapinduzi ziko eneo ya wazi. Leo wako eneo la wazi, hata Toa Moyo walikuwa eneo la wazi, yaani eneo mengi yako sehemu ambayo eneo imekaa limepimwa ni ile peke yake. Lakini baadaye nikaambiwa kwamba imetoka amri kutoka halmashauri na Chama cha Mapinduzi wilaya. Mimi kama diwani sipingani na maamuzi yote ya halmashauri wala wilaya ya chama changu cha Mapinduzi. Naomba.